Yo, inakuwaje? Sawa, tuko Kahama tayari kwa ajili ya kuisubiri show ambayo itafanyika kesho na ni Tumewasha Tour, lakini kuna activity tofauti ambazo zinaendelea sasa hivi, na kama ambavyo unaona bodaboda pamoja na bajaji tofauti tofauti, kama ambavyo unaona ni wengi sana. Ukiangalia washikaji ni wengi sana ambao wamekuja hapa kwa ajili ya zoezi la kuwekewa mafuta. So hiki ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi hapa Kahama na ni updates za Tumewasha Tour kutokea Kahama. Washikaji wameweza kujitokeza wengi sana kuweza kupata mafuta yao kutoka kwa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, kwa sababu tuko kwenye Tumewasha Tour na ni kwa ukubwa huu hapo. Unaona washikaji wa Kahama wako wengi sana. Nitapiga story pia na mmoja mmoja, inakuwaje? Alisikia wapi hizi taarifa? Inakuwaje mzee?
Salama, niko fresh.
Uko poa? Ulisikia wapi taarifa kuhusiana na kuja kuweka sheli mafuta leo?
Yes, nilisikia pale kijiweni, nilikuta nani watu wamepita wakasema kwamba tunaonyesha mafuta bure leo.
Okay. Sawa, unapenda kumwona msanii gani hasa? Kwa sababu tumeambiwa wasanii wengi wamekuja na vitu vingine.
Simba mwenyewe.
Kwa nini Diamond?
Diamond eh.
Kwa nini Diamond?
Nampenda sana huyo jamaa. Ana nyimbo zake anafanya vizuri. Ndo
Sawa, mbali na mafuta ungependa upewe nini labda sasa ziada?
Mbali na mafuta. Mbali na mafuta, hata mafuta yanatosha hizi. Yanatosha kabisa. Fresh kabisa.
Sawa, wewe ni mmoja kati ya washikaji, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Wewe ni mwenyeji hapa Kahama.
Mwenyeji wa hapa hapa.
Mnapenda sana burudani pia nyinyi. Naona hii sio mara ya kwanza Diamond kuja hapa. Mnamsupport sana kwenye nani, ndio maana pia anaweza kutoa mafuta kama hivi na vitu vingine.
Kwamba
Mnamsupport sana Diamond sababu sio mara ya kwanza kuja huku.
Tunamsupport vibaya mno, kinoma noma yani.
Wimbo wake gani unaupenda zaidi?
Wanaopenda zaidi una ule wimbo wa nani, Kamwambie. Kitambo nakumbukia sana.
Wewe ni mmoja kati ya mkazi wa Kahama akiwa anazungumza kwa nini yuko hapa siku ya leo. Inakuwaje bro?
Shwari vipi?
Fresh. Taarifa za leo kuna issue ya mafuta ulizipata wapi kwanza? Ulizisikia wapi kwa mara ya kwanza?
Nimesikia kupitia Wasafi FM.
Okay.
Ndio.
So kuwashwa kwa Wasafi FM huku kumekuwa kuna faida kubwa kwa wakazi wa Kahama.
Yani kuna faida kubwa. Kwanza mimi hapa nimefarijika hapa na mpango hapa nimejaziwa mafuta hapa ili nikapige mshemshe zangu hapa. Sisi kama unavyojua sisi ndo Kahama. Maana hapa yani kila mtu anategemea ili afike kazini kwake lazima apande boda boda kama sisi hivi. Kwanza tumefarijika sana.
Ni kitu kikubwa sana kwa Diamond kuweza kutoa mafuta kwa watu ambao wanamfuatilia pia. Ungependa kumuona msanii gani? Yaani ungependa kumuona msanii gani ambaye akosekane kwenye hii tour ya Wasafi Tour?
Kwanza mimi napenda yani muone tu Diamond mwenyewe kwanza, afu kuna na chapa lake kwa ujumla liwepo lote kabisa, ndo nitafurahi sana. Sana ni yani lote kabisa yani.
Muziki wake.
Naam.
Unafuatilia muziki wake?
Muziki?
Muziki wa Diamond unafuatilia?
Muziki wake nafuatilia vizuri.
Ngoma gani unaipenda zaidi?
Yaani ngoma zote tu yani.
Sawa, mbali na Diamond,
Hajawahi kunikosea hata, hajawahi kunikosea. Zote kali yani.
msanii gani mwingine ambaye unakubali kazi zake ambaye amekuja na Diamond sasa hivi?
Kwa sasa hivi yani wote yani mimi naona wako vizuri tu yani. Wako fresh.
Wewe unahisi mbali na mafuta nini hasa kingine ambacho mashabiki wa Diamond mnakihitaji zaidi?
Yaani kuna vitu vingi tu, kwa mfano kwa upande wangu niongelee kwanza kwa upande wangu mimi mwenyewe, yani hapa nimefarijika, nimepata mafuta hapa. Vitu vingine tuwazidi kutuboreshea kama vitu vingine ambavyo vinahitajika, ni kulingana na kazi ya mtu kwamba anafanya kitu gani. Ndo nafurahia sana. Sawa.
Hao ni wanangu, washikaji zangu wa Kahama, tukipiga nao story mbili tatu, na wako kwenye mstari kwa ajili ya kusubiri kupatiwa huduma ya mafuta hapa, na hii ni kwa ajili ya Tumewasha Tour. Wamesikia matangazo kutoka kwenye radio na wameweza kufika hapa kwa wingi kama ambavyo unaona video clip tofauti tofauti tutazishuhudia hapa, lakini ulinzi pia umeimarishwa. Naona bajaji kibao, pikipiki, bodaboda na watu wengine wengi sana. So endelea kutufuatilia pia, washikaji watawekewa mafuta mmoja baada ya mwingine, na activities zingine zote tutazipata kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia sisi.